Mtazamaji wa Lokoma, haya ni maeneo yalipo makao makuu ya shirikisho la mchezo wa soka Tanzania. Hapa ndipo kilipolala kitovu cha mchezo wa soka Tanzania kikanuni, sheria, utawala na mambo yanayoenda yote. Hapa leo tumefika ilipo maeneo ya Karume, Dar es Salaam, katika jiji la Amos Makalla ambaye ni mkuu wa mkoa, na ninaye hapa babangu kabisa, mzee wangu, mzee Wambura, ambaye yeye kwa nafasi yake anakwenda kutudokolea jambo moja ama jingine kuelekea kwenye mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya kiutawala, kisheria, kanuni, hasa hasa kwenye baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa tuyafahamu kuhusiana na mchezo tupendwa, mchezo wa soka. Mimi ni Isike Fred the Eli Kapitano, na hapa nipo na gwiji kabisa kwenye kiwanda na tasnia ya habari. Heshima yako mzee wangu, heri ya mwaka mpya.
Salama salama. Nawe pia.
Nafurahi kupata nafasi ya kuzungumza na wewe leo. Wanahabari tumefika hapa mapema sana, na ukitazama kubwa tunatamani kufahamu nini ambacho shirikisho la mchezo wa mpira Tanzania TFF, lakini pia zile kamati zake, na lakini kwa ujumla sura ya mwaka 2023 kwenye mchezo wa soka kupitia TFF.
Kimsingi ni kwamba leo hapa tuna kikao cha kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Iko hapa leo kikao chake cha kawaida kusikiliza mashauri mbalimbali ya wachezaji pamoja na mambo mengine. Moja ya shauri lililopo hapa ni la Young Africans dhidi ya mchezaji wao Feisal Salum. Kwa hiyo kamati imeanza kikao na pande zote zinazohusika na mashauri ya leo zimefika. Kwa hiyo kamati inaendelea na kikao, isipokuwa sasa hivi imebreak kwa ajili ya chakula cha mchana na swala ya Ijumaa. Unajua leo Ijumaa, kuwapa fursa wale ambao wanaswali Ijumaa wakaswali. Baada ya hapo kamati itarudi saa 8 kuendelea na kikao.
Na kubwa ambacho Watanzania wanatakiwa kufahamu, namna wanamuhaha, yani wanatamani kujua kwamba hii picha ndio ile kama picha ambayo tuliona mwaka fulani wakati sakata kama hili lilipotokea kwa klabu ya Yanga na mchezaji wake wakati huo Bernard Morrison. Picha ndio ile, maana yake walitegemea kukuta lundo la watu nje, lakini leo nimeona utamaduni umekuwa tofauti kidogo. Leo kipi ambacho kamati imesimamia zaidi?
Kamati kama nilivyosema inasikiliza malalamiko ya Young Africans. Kwa hiyo manake Young Africans wamewasilisha malalamiko yao na wanayemlalamikia ni mchezaji Feisal ambaye naye yupo na pande zote zimewakilishwa na wanasheria wao. Na hii ni kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kwa hiyo tunatarajia watasikiliza. Hatuwezi kusema ni muda gani watatumia kwa sababu ni masuala ambayo yanahusisha taratibu, kanuni, sheria. Unajua ubishi uliopo hapa ni wa mkataba, kwamba kama mkataba Feisal amevunja mkataba wake na Young Africans au la, ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo kamati hapo ndio itakaa, itapitia, itasikiliza pande zote na baadaye itafanya uamuzi. Sasa itafanya uamuzi saa ngapi na kama ni leo au sio leo, hilo swala liko nje ya uwezo wangu kwa sababu mimi sio mjumbe wa kamati.
Kitaaluma wewe ni haya mambo ya sheria sio mgeni nayo. Rai ni nini kwa hasa vilabu vyetu ambao nyinyi ndio hawa ni wabia wenu kwenye kuendesha mpira?
Yani kimsingi watu hawaelewi. Kimsingi ni kwamba hakuna mkataba wowote wa pande zozote na wa aina yoyote ambao huwezi ukatoa fursa kwa upande mmoja kuvunja au mwingine kuvunja. Sasa kilichopo ni kwamba utaratibu wa kuvunja unakuwaje, ndicho kinachobishaniwa, kwamba utaratibu wa kuvunja hivi ndio sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo ndo kamati sasa inatakiwa iseme kwamba utaratibu huu ni sahihi au sio sahihi. Ndicho kinacho, hakuna kitu kingine.
Hapa ni namna tu wewe uko sahihi kufanya hilo unalofanya, ama ungelifanya kwa njia hii ndio lingekuwa sahihi. Maana yake tu ngoma ikilala hapa tunategemea kasi tena.
Na ndio hicho hasa anasema Young Africans walicholalamika kwamba huyu kwenye kifungu alichotumia amejielekeza vibaya kuvunja mkataba, kifungu hicho akisemi hivyo, lakini yeye anasisitiza kifungu ndio hivyo kinavyosema. Kwa hiyo hapa ni kuja kutafsiri kwamba issues ambazo zimekuwa raised, maswala yaliyojitokeza 1 2 3. Kwa hiyo kamati sasa ndio inakwenda kufanya uamuzi kwenye yale maswala, kwa sababu huwezi ukakaa tu, ukikaa hivi kesi itakuwa ndefu. Lazima mkubaliane kwamba hapa issue ni nini. Huyu nyinyi Young Africans bado, lakini yeye anasema amevunja mkataba. Kwa hiyo hapa swala ni kwamba je, mkataba ni umevunjwa kihalali au la? Ndicho swala hilo. Sasa kamati itakaa, itasikiliza pande zote, itaangalia hizo mkataba unasemaje, kama kuna sheria za kuangalia, kama kuna kanuni itaangalia. Mwisho wa siku itafanya uamuzi. Sasa kwenye uamuzi kuna mawili.
Atakayeshinda labda atafurahi, ataamua ndo mwisho, au aliyeshindwa hatafurahi aseme bana, mimi sikubaliani na hii. Sasa na sisi kwa katiba yetu ya TFF, hii ndio kamati ya mwisho hapa ndani. Kama ukulizika na uamuzi, maana yake njia ni CAS, kama ilivyokuwa kesi ya Morrison kwamba kesi ni hapa kwa ndani hapa ndio imeishi hapa. Kama mtu akukubali, maana yake anakwenda chombo kinachofuata ambacho ni CAS.
Nimependa ile wakati ule kwa kurejelea kesi ya Morrison, umesema baada ya kesi kulitokea mambo mengi sana. Yaani iliendelea, maneno yakawa ni mengi.
Kama nini? Kama nini?
Huyu
Maneno sasa ndio mpira wa miguu, kila mtu anazungumza.
mjumbe kaingiza interest zake kwenye kamati, huyu hili.
Uamuzi unaandikwa. Yaani maana yake ni kwamba, sikiliza, unajua watu wanafikiri kwamba watu wanaokaa kwenye kamati za TFF ni watu wa hivi hivi. Ni watu ambao wameteuliwa, wanajielewa wanafanya nini. Na uamuzi unaandikwa, na uamuzi haufanywi bila sababu. Na uamuzi wa aina hii ni uamuzi wa kisheria kwamba bana, bezi kwenye sheria hii, bezi kwenye kanuni hii ndio tumeamua hivi. Si unaelewa? Kwa sababu huwezi ukasema umefanya uamuzi bila kumwambia mtu aliyeshinda au aliyeshindwa umetumia sheria gani, umetumia labda kifungu gani cha mkataba, umetumia labda kanuni gani, kama ni ya FIFA, kama ni hapa ndani kufanya uamuzi huu. Kwa hiyo manake hao ni watu ambao wanajitambua. Mimi ni watoe shaka wa Tanzania kwamba ni kamati ina watu makini, watu wametulia, watu wana shughuli zao nje ya TFF. Yaani uzuri kamati hizi za mpira sio za watu walioajiriwa, wana shughuli zao huko. Kwa hiyo hao wanafanya kazi zao hapa tu kwa sababu ya mapenzi yao kwenye mpira wa miguu, wamekubali kutumikia mpira wa miguu kupitia hizo kamati. Ukishakubali madaraka uliopewa lazima uyafanyie kazi, na kuyafanyia kazi maana yake kesi kama hizi zikija ndio usikilize na ufanye uamuzi.
Kwa hiyo viongozi ni wakati wao wa kuwa watulivu, mashabiki kuwa watulivu. Siweza kuona tena baada hapa mtu anafungiwa baada ya kutoa matamko ya kuingilia mamlaka nyingine. Tulishaona hivyo. Kwa hiyo rai ni kwamba mashabiki na wale wote wa pande zote mbili ambao jana alikuwa hapa, utulivu ni kitu kizuri.
Sio swala la nani, sio swala la watu kufungiwa. Swala lililopo hapa ni kwamba ukishakuwa sehemu ya familia ya mpira wa miguu, yani kuna kanuni, kuna katiba zinakubana. Yaani wewe mwenyewe unajua, tunatakiwa ujue. Sio leo umeteuliwa kuwa mjumbe wa kamati, unasema mimi ni mjumbe wa kamati. Ukishakuwa mjumbe wa kamati tayari wewe ni sehemu ya familia ya mpira. Mshabiki anaweza akajisemea, TFF haiwezi ikadili na mshabiki, itadili na mshabiki labda kwenye masuala ya uwanjani, kafanya hivi, hata akifanya kesi ya jinai itamchukua itampeleka polisi. Inaweza ikawa na mamlaka ya kumwambia usiingie tena mpirani, nimekufungia, lakini sio kumfungia kujishughulisha na mpira wa miguu. Yaani unafungiwa wewe usiingie uwanjani kuona mechi kwa kile ambacho umekifanya. Kwa hiyo wale wote ambao ni sehemu ya familia ya mpira wa miguu wanatakiwa kuendana na kanuni na katiba za mpira wa miguu. Ukienda kinyume, manake utaadhibiwa, na unajua, na ndio maana sisi wanasheria tunasema bana, kuna haki umepewa, lakini kuna njia ya kuitumia ile haki. Unaelewa eh? Ukienda kinyume utaadhibiwa, na ndio maana kuna katiba, kuna set of rules tunasema, kuna kanuni, kuna katiba, kuna nini, kuna sheria 17 nini unapewa. Hizi ni sheria 17 za mpira zinakuonyesha kabisa, lakini zinasema ukishika ndani ya box ni penalty, si unaelewa eh? Kwa hiyo manake umefanya kosa na adhabu inajulikana. Yaani ndio uzuri wa sheria.
Kwa hiyo mtu akishika kwenye box hapa.
Yaani sheria ni nzuri, yaani kwamba hata Adamu na Hawa wako pale garden pale bustani ya Edeni waliambiwa ile tunda lile usichume. Kila kitu. Kwa hiyo alipochuma hata alivyoulizwa bwana kwa nini maana yake aliona kwamba yeye tayari alishapewa maelekezo usichume. Sasa kama umechuma maana yake kuna adhabu zinafuata.
Bwana babangu, na shukrani sana kwa muda wako. Huyu ni gwiji kwenye tasnia ya habari, gwiji kwenye sheria, lakini pia gwiji kwenye utawala wa mchezo soka. Yupo kwenye shirikisho la mpira si jana wala juzi, ni miongoni mwa viongozi waandamizi ambao wamekuwa sehemu ya kuushepu mpira wa nchi yetu. Babangu, asante sana, kutakia majukumu mema. Ninachofurahi ni kwamba ametuambia vizuri kabisa, mchezo wa mpira unaongozwa na misingi, kanuni, utaratibu na miongozo mbalimbali. Hivyo kwenye tukio hili, kama kuna kiongozi, shabiki na mtu mwingine, anatakiwa mtulivu. Kama atapata muhaho kutokana na matokeo ya kamati ya hadhi na ya maadili na hadhi ya wachezaji, hajijue atakutana na sheria ambayo itakuwa ndani yake inahitimisha adhabu hiyo. Mimi ni Sike Fred the El Capitano, na hapa tulipo tupo TFF makao makuu maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam. Leo ni tarehe ambayo kesi inayomuhusisha mchezaji Feisal Salum, mchezaji wa timu ya taifa pamoja na Zanzibar Heroes, ambaye kimkataba amezungumza kwamba si mchezaji wa klabu ya Yanga, lakini Yanga wamefikisha shtaka lao hapa kwenye kamati ya hadhi na sheria ya wachezaji kutaka haki yao, wakiamini kwamba mchezaji Feisal Salum Feitoto amevunja mkataba kinyume na utaratibu. Namna alivyochukua hatua kwenda kuendea mkataba ule, hakika hakika si sawa. Tusubiri kuona Feisal atapewa majibu gani ama Yanga itapata majibu gani. Kamati, nafasi ni ya kwenu. Mimi ni Isike, nyuma kamera iko Maya Creator.
Kuna sehemu nyingi za kupata habari, ila kupata habari zenye weledi ni sehemu moja tu, Lokoma TV. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Sisi ni wewe, tupo kwa ajili yako.